Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim, wa ma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, awali ya yote nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tumo katika musimu wa kheri, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna sharafu makan na sharafu zaman. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana tabia baadhi ya vitu kuvipa heshima, kuvipa utukufu kuliko vingine. Laqad faddala Allahu ashya'an ala ashiya'i, kuna baadhi ya vitu amevifadhilisha kwa kiasi kikubwa. Laqad faddala Allahu jabalan ala sa'iril jibal, kuna mlima mmoja hulinganishi na majabali mengine, Mwenyezi Mungu kalichagua, kalipa ubora na limetajwa pahala mwingi. Ala wahiya jabalul Uhud, wahiya jabal Uhud. Na mlima wenyewe uliofadhilishwa ni mlima Uhud, ambao mlima Uhud uko kule ardhi ya Makka. Ni mlima ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kusema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbuhu, mlima wa Uhud unatupenda sisi Waislamu na hata nasi pia tunaupenda. Siku ya vita vya Uhud mlima ulitingishika, ukaambiwa uthbutu ya Uhud, tulia, tunajua ni mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Mlima Uhud. Mlima Uhud umeelezwa katika hadithi nyingi. Siku miongoni mwa siku, sahaba kama utani, yuko sahaba anaitwa Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Siku hizo Abdullah ibn Mas'ud alikuwa juu ya mti akiangua kama mswaki kumwangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzio wakawa wanamcheka miguu yake midogo midogo. Ndo pale wakaulizwa, tadhakuna min saqaina Abdullah, mnacheka miguu yake? Wallahi athqaluhuma fil mizani min jabali Uhud yawm alqiyama, hii ni mizito kuliko mlima Uhud. Ukatajwa tena pale. Kwa hiyo umeelezwa sehemu mbalimbali jabali hili Mwenyezi Mungu kalipa heshima na utukufu. Wafaddala Allahu malakan ala sairil malaika ala wa huwa Jibril alayhi salam. Lakini malaika ni wengi, kuna malaika mmoja anaitwa malaika Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Ni malaika mwenye nguvu, ni malaika mzuri wa maumbile, ni malaika mwenye mbawa 600, ni malaika anapigiwa saluti na malaika wenziwe, mwenye kuheshimiwa, alafu ni mwaminifu. Huyu amewazidi malaika wote ubora. Faddala Allahu malakan ala sairil malaika.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza sana malaika huyu. Wafaddala Allahu yawman ala sairil ayyam, lakini pia Mwenyezi Mungu akatukuza siku moja katika siku za dunia za mchana, ala wa huwa yaumu Arafa, wa hiya yaumu Arafa, siku yenyewe ni siku ya Arafa, ni siku ambayo utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka mchana kwa ajili ya kuwasamehe watu madhambi yao. Siku ya Arafa ni siku ambayo ukijaliwa kufunga kwa utukufu wake unapata msamaha wa sanatain madhi wal baqi, unapata msamaha wa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na hata mwaka ujao baadaye. Wafaddala Allahu yawman ala sairil ayyam, siku hii imepata utukufu wa hali ya juu kabisa. Lakini si hivyo tu, wafaddala Allahu nabiyan ala sairil anbiyai wal mursalin, yuko nabii mmoja heshima yake ni ya juu, status yake haina mfano juu ya manabii wengine na mitume wengine, ala wa huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ni Mtume Muhammad, yeye ni mtukufu kuliko mitume wenziwe na utukufu wake hauna mfano. Mpaka Jibril alayhi salam washawi kusema, qallabtu mashariqa al-ardha wa magharibaha walam ara rajulan afdalan min Muhammadin, sijawahi kuona mashariki na magharibi kiumbe mtukufu kama Mtume Muhammad. Na Mtume ashawahi kusema, ana akramul awwalin wal akhirina ala Allah, mimi ni mbora kuliko wa mwanzo na wa mwisho kwa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, alayhi wa alihi wasallam. Wa faddala Allahu kitabun ala sairil kutubi, lakini kuna kitabu kimoja kimefadhilishwa juu ya vitabu vyote, munazzalati ala anbiya, vilivyoshuka kwa mitume, ala wa huwa alquranil karim. Hichi ni kitabu cha Quran, ni kitabu fihi tibyanu likulli shay'in, ni kitabu cha miujiza, ni kitabu chenye maneno matano mazito: at-tauhid, at-tabshir, indhar, qasas wa dua. Kitabu hiki ni cha ufundi wa hali ya juu, kimefadhilishwa juu ya vitabu vingine. Lakini sasa nilipokuwa nikija mimi, wafaddala Allahu shahran ala sairi shuhur, tunayo miezi 12, lakini kuna mwezi mmoja umefadhilishwa kuliko miezi mingine yote. Huu mwezi ni mtukufu sana bila shaka, ala wa huwa shahru Ramadhan, ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao mwezi huu ndo leo tumepata bahati ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi ambao mambo mengi ambayo katika sunnati tafadhul, katika sharafu al-amakin, katika sharafu az-zaman al-mawasim, baadhi ya vitu hususia vilivyotukuzwa vingi vimetukuzwa kupitia mrengo wa Ramadhani. Ni mwezi wa tofauti Ramadhani. Fakhtara Allahu Ramadhani min baini shuhur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu mwezi wa Ramadhani ameuchagua kati ya miezi mingine. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, kama anna Yaqub ahabbu al-awlad ila abnai Yaqub, kama anna Yusuf alayhi salam, kama alipokuwa Nabii Allah Yusuf anapendwa na mzee Yaqub alayhima wala nabiyina salatu wassalam. Kadhalika shahru Ramadhan, vivyo hivyo mwezi wa Ramadhan unapendwa sana na Mwenyezi Mungu, na kwa ajili yake kaufadhilisha min baini shuhur. Miongoni mwa fadhila za Ramadhan al-Karim, kama tulivyokwisha kusema, wafaddala Allahu kitabun ala sairi al-kutub, kuna kitabu kimoja Mwenyezi Mungu akitukuza juu ya vitabu vingine, na kitabu chenyewe ni kitabu cha Qur'ani. Hiyo Qur'ani yenyewe Imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah mwenyewe ndo alieleza, anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Ndani yake tanazzalul malaika waruhu, katika usiku huo mzito watateremka malaika, lakini na yule malaika ambaye amefadhilishwa kuliko wote, roho ambaye ni Jibril. Ni usiku wa makadirio, ni usiku wenye thamani sawa na miaka 83 na miezi 6. Usiku mmoja khairun min alfi shahr. Usiku huu, ile mingine ni miuchana, lakini usiku uliofadhilishwa, wafadhala Allahu lailatan ala sairil layal, Mwenyezi Mungu kuna usiku mmoja kaufadhilisha sana juu ya miusiku yote, ala wa hiya Lailatul Qadr. Usiku wenyewe ni ule usiku wa cheo ambao Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahrin, usiku wenyewe ni bora kuliko miezi 1000. Huo usiku wenyewe unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Angalia mwezi uliokuwa mbora wa Ramadhani, la kwanza. La pili, kitu ambacho kimetukuzwa ni kitabu cha Qur'ani, kimeshushwa ndani ya Ramadhani. Yote yanapatikana Ramadhani. Lakini cha tatu, kitu ambacho ni kitukufu zaidi, yule aloshuka na maneno ya Allah, malaika mtukufu, naye anaunganika humo humo ndani ya Ramadhani. Na mambo ya Ramadhani si hayo tu, Ramadhani ina mambo mengi mengi mengi, hakuna mfano wake. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao huwezi kukompea hivi hivi na miezi mingine, ina kheri nyingi sana. Miongoni mwa kheri zake, vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vimeteremka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wala haijawa Qur'ani peke yake. Lakini mbali ya hivyo, Ramadhan al-Karim ni mwezi wa kheri nyingi, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafunga mashetani. Ni mwezi ambao ndani yake kunapatikana baadhi ya mambo. Kwanza, kuna zawadi ya takwa, ucha Mungu. Tunajifunza mengi. Yani Ramadhani ni kulia, Ramadhani ni chuo. Na ndio maana leo ikishaingia Ramadhani, hata wale watu wenye kufanya maasia, mtu humwambia yule mwanamke wake wa haramu, nyumba yangu uione paa, ondoka bwana, mwezi wa haki ushaingia. Na watu kweli hutaghayar, hubadilika kwa ajili ya kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa fadhila za Ramadhani tuzitaje leo, ambazo hizi huwezi kuzipata katika miezi mingine yoyote. La mwanzo, kuna as-suhur, kuna kula daku. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwe na tabia ya kula daku. Ile kula daku, ndani ya ile daku, fa inna fi suhur barakatan, ndani ya kula daku kuna baraka. Ukisikia maana ya baraka, huwa jundun min junudillah. Baraka ni askari miongoni mwa askari zake Allah. Idha hallat alaika barakatan fi umrik fi malik, ikiwa baraka zitakuhalalikia wewe. Manake vitu tunavyo lakini vimekosa baraka. Unaye mke mzuri hana baraka, ndoa haina masikilizano. Kwa hiyo pale unapopata baraka itakiwa uziombe. Sasa ndani ya ule usiku pale ndani ya ule usiku wa kula daku pale kuna baraka. Na ili daku tunakula sisi tu. Alfarqu bainana, tofauti ya sisi wa mimman kana qablina, na waliopita kabla yetu sisi. Mtume anasema tofauti yetu sisi ni kula daku. Nyumati zilizopita zilikuwa hazili daku. Hili linapatikana katika fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili la kwanza. Lakini la pili ambalo linapatikana katika mwezi wa Ramadhani, vibarua wetu, maidi wetu, shaghala wetu, mahausigeli wetu, tumehimizwa kuwahafifishia kazi. Miezi mingine haya huyapati, lakini ndani ya Ramadhani ni mambo ya sunna.
Kuwapunguzia kazi wafanyakazi wetu, kuwafanyia tahfif, kuwafanyia ukarimu. Sijui mke itakuwaje. Si muda hata huyo mke wako hana msaidizi, apike hichi, apakue futari, basi mbio, hata hana muda wa kufutari ili akufuturishe wewe peke yako. Huu ni mwezi pia mabosi, matajiri wawe na huruma na wafanyakazi wao, wape kazi za wastani kuwastarehesha. Haya yote yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sambamba na yote, miongoni mwa mambo mengi yanayopatikana ndani ya Ramadhani, miongoni mwa kheri ambazo tunazipata kupitia Ramadhan al-Mubaraka, mbali ya zawadi ya uchamungu kubwa zaidi, sumu tasihu. Tunapofunga tunapata afya, tunapata maradhi mengi sisi kupitia kula, lakini pale tunapofanya diet za namna kama hizi, sumu nyingi zinatoka mwilini mwetu. Mawili ya kuhitimisha ambao huyapati isipokuwa Ramadhani peke yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, as-saimu laha farhatan au lahu farhatan yafrahu hakadha. As-saimu lahu au laha farhatan, anayefunga, yani bimaana mfungaji anapata furaha mbili, anafurahia kupitia furaha mbili hizo. Furaha ya mwanzo inda iftarihi, ule wakati wa kuftari mfungaji pale kuna furaha maalum Mwenyezi Mungu anampa pale. Ule wakati wa kuftari ule, yale maji yana ladha kuliko ukianywa kawaida. Unapania vitu wala si kwa sababu ya njaa. Siku za kawaida unaweza ukawa na njaa lakini hauna usongo na mzuka na chakula namna kama hii. Lakini pale kuna muujiza, chapati unaiona si ya kawaida kabisa, tende unaiona leo nikifuturu maji baridi, yani yale maji unayemisi. Sasa maji ni kitu cha kutamaniwa namna hiyo, na si kwamba kiu imekushika namna hiyo, hapana. Ndio maana sasa vyakula vyote vya Ramadhani vitamu, uji wa Ramadhani na ukijua ni miujiza vyakula vile, baada ya Ramadhani unapania inshallah hii Ramadhani ikishakwisha hii takuwa napika kila saa futari, takuwa tunakula futari, huu uji wa Ramadhani na pilipili manga yake. Lakini Ramadhani ikiondoka inaondoka na mambo yake. Unavimisi vyakula vya Ramadhani vitamu, lakini nje ya Ramadhani havipatikani tena kabisa, havipatikani tena. Na hata kama vitapatikana wala si vitamu kama vilivyokuwa kwa ajili ya Ramadhani. Hata wanawake husikia ladha na raha wakipika ndani ya Ramadhani, kwa sababu vile vyakula ni vitamu. Na ili ujue, ikiwa hukufunga wala vile vyakula huvioni utamu tena. Kwa hiyo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema saimu lahu farahatan, mfungaji yeye ana furaha mbili, na yeye mwenyewe binafsi anafurahia kwa furaha mbili hizo. Furaha ya mwanzo wakati wa kufutari ule, kuna furaha tunaipata na sote ni mashahidi. Na mimi sijaonapo mtu kakasirika na kununa kwa sababu muda wa kufuturu umefika, bali ni muda ambao hata njiani watu waweza akapata ajali, magari yanapopelekwa mbio, watu hivi tu, ili mradi wawahi kupata kufutari. Ili hulipati katika miezi mingine isipokuwa utapata katika mwezi mtukufu huu Ramadhani. Lakini furaha muhimu zaidi iliyobakia inda liqaa rabbihi jalla jalal, ni ile siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu aliyotutuma kazi hii ya kufunga. Hunaka fil janna babun tusamma babu rayyan la yadkhul ahadan illa saimun. Huko peponi kuna mlango spesheli unaitwa mlango wa Rayyan. Ni pepo ina harufu ya hali ya juu sana, haingii isipokuwa mfungaji. Pataitwa aina saimun, waliokuwa wakifunga wako wapi jamanini? Alafu kufunga kuna mambo ya ajabu. Wala halufu fami saim atyabu inda Allah min rihi almiski, ile harufu mbaya inayotoka katika mdomo wa mfungaji Mwenyezi Mungu anaipenda kuliko harufu nzuri ya miski. Hii harufu Siku ya Kiyama itanukia na malaika atashangaa, watu wanakula nini? Kumbe ni ile sababu ya kufanya nini? Ya kufunga saumu hii ya Ramadhani. Kwa hiyo tusione ni dhiki, tuone ni faraja kuletewa ibada hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, na kubwa zaidi nafsi zetu zina maonjo yake. Mwenyezi Mungu hawezi kukuweka pahala isipokuwa akupe ibtilaya, anakupa kidogo majaribio. Na kishaeleza Mtume, idha habba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake, akammisi mja wake, anampa mitihani. Kwa hiyo ukiona mtihani ni alama ya kupendwa. Saumu ni sehemu ya mtihani. Mtizame Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Adam kaingia peponi. Alipoingia peponi akaambiwa, kuleni kila mnachokiona hapa, kuleni, mti huu msiule, mtaingia makosani. Kuna faida gani kuzuiliwa ule mti? Kwamba Mungu hawezi kukuweka pahala, lazima akupe mtihani ili ukiufaulu anakuongeza cheo, ukiufeli, ukimtaka msamaha na kusamehe. Yale yalikuwa mapenzi tu, na alikuwa mapenzi ili amtoe pale ampeleke kuzaa watoto. Kwa hiyo pia hii saumu ilipokuja ni maonjo, na kwa hakika sisi nafsi zetu katika alami la arwah zilitiwa gerezani. Mwenyezi Mungu akazipa mtihani, akaziuliza mimi nani? Alipozitia kwenye jela ya moto kidogo zikaleta jeuri, wewe si wewe, sisi si sisi bwana, wewe wewe, mimi mimi. Mwenyezi Mungu anasema hizi hazisikia, akazitia maradhi kidogo, haya mimi nani, wewe wewe, mimi mimi. Baadaye akazitia kwenye jela ya njaa, wanasema njaa mwanaume. Nafsi ilipiga kelele, ya Rabbi. Mungu ambia, hebu niambie maana anta, mimi nani? Ambia, wewe si ndo Mola wangu karimu na mimi mja wako dhaifu, nisamehe ya Rabbi. Nafsi ikanyooka. Alivyoona sasa nafsi zinakaa sawa kwa sababu ya kuacha kula, basi akatuletea ibada hii. Ingekuwa hazisingekoma hapa, zingeletewa labda kila mwezi, mwezi wa kuugua na homa. Lakini ni kweli utamkuta hata yule mtu anayetukana tukana, imefika mchana kichwa kinamuuma, tumbo joto, njaa, kimgusagusa, oya babu oya, acha bwana usinizingue, niache bwana. Yani jeuri yote ile kutukana tukana imeisha, na watu wananyoka, na mara nyingine wanaingia kweli msikitini. Inshallah tukome hapa, kipindi kijacho tutaendelea na episode nyingine kwa ajili ya dondoo dondoo zinazopatikana kwa heshima na utukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.